Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uweze kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja, na kitu hicho ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile update zote zinazo trend za mastaa wote hapa Afrika lakini pia na nje ya Afrika. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote zinazo trend za mastaa wote, lakini pia ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, kama nilivyokuambia hapo awali, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Hivyo basi leo nataka nikuletee yale mambo ambayo yatakufanya wewe uweze kustaajabika kidogo, na mambo hayo bwana yanahusiana na ule mwanadada kutoka pande zile za Uganda, japokuwa kwa sasa hivi tunajua mwanadada huyu yupo South Africa. Mwanadada huyu ni yule yule ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady leo amekuja na nini? Zari bwana ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anaonekana ni mwanadada ambaye ameamua kujirudi sana, ameamua kuwa ni mtu wa watu, ameamua kuwa ni mtu ambaye hana skendo chafu chafu, hana yale mambo ya kujirushia na vijembe. Leo kasikia kijembe hichi anamrushia huyu, anamjibu hivi hivi. Sasa hivi ameamua kuwa ni mama sasa, kwa sababu mambo yale ya kitotototo sasa hivi tunaona Zari ameweza kuyatupa kama hivi, na sasa hivi ameamua kusimama katika nafasi yake ya mama kama mama. Na hivyo bwana tunaona kwa sasa hivi nafasi yake hiyo imeweza kumpatia mambo makubwa sana. Hatimaye mwisho wa siku tulimuona mpaka alidondoka TZ kutokana na yale mambo ambayo anayafanya sasa hivi, na Diamond sasa hivi anamappreciate sana, na ndio maana aliweza kumruhusu kuja hata TZ kuja kuwaleta watoto, na tuliona mambo yaliendelea vizuri sana, tuliona familia ilikuwa na furaha sana pande zote. Lakini pia tukumbuke kwamba watoto pia walifarijika sana kumuona mzazi wao, yani baba yao. Lakini bwana leo pia mwanadada huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi ameamua kutulia na kuwa na mahusiano mazuri sana na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, kwa sababu siku zote amesema ya kwamba kwa sababu siku zote wazazi hubaki kuwa wazazi tu. Hivyo kuleta migogoro migogoro au migongano migongano huwafanya watoto wasiwe na furaha, huwafanya watoto wawe na makundi, yani kwa maana ya kwamba wawe katika matabaka. Mtoto huyu ukishamjengea chuki hizi, mtoto huyu anakuwa katika chuki, anakuwa upande huyu na mwingine anakuwa upande huu. Na hivyo kama yeye alivyowajengea watoto wake walikuwa upande wao, lakini kwa sasa hivi Zari amesema ya kwamba ni mtu ambaye ameamua kubadilika na amebadilika sana, na ndio maana yupo vizuri sasa hivi na mzazi mwenzake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. So bwana, kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba sasa hivi ni mwanadada ambaye ameamua kujirudi na kuwa pamoja na mzazi mwenzake, kwa sababu siku zote watoto wakiwa katika matabaka ama siku zote watoto wakiwa ama wakibezi upande mmoja huwaletea watoto picha mbaya, huwaletea watoto kuwa na chuki kati ya upande mwingine, kwa sababu Diamond alikuwa ipo mbali sana na watoto wake, hakuwa karibu sana na watoto wake. Hivyo basi pale iliweza kuwaletea watoto kuwa kama vile ama kujiona kama vile hawana baba, kwa sababu wameshazoea siku zote kulelewa na mama yao, kila kitu mambo yote yana usovu ni mama. Lakini sasa hivi bwana tunaona mwanadada Zari ameamua kujirudi na ameamua kuwa perfect sana na mzazi mwenzake, kuwa kwa pamoja zaidi. Mwisho wa siku mpaka ameamua kuwaleta watoto. Yote hiyo ni kwa sababu mwanadada Zari sasa hivi ameamua kutulia na ameamua kujirudi na kuwa mtu mzima na kuachana na mambo yote ya maskendo skendo yote yaliyokuwa yanaendelea, kwa sababu siku zote mambo yote yanaishi na siku zote watoto baadaye watakuja kuona, siku zote watoto watakuja kujisikia vibaya mwisho wa siku watakapojua watoto kama baba na mama walikuwa hawapo pamoja. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba yeye na Diamond tusitarajie kama kuna ndoa ambayo itaendelea hapo, bali kwa sasa hivi wameamua kurudi na kuwa kitu na mzazi mwenzake, na ameamua kuelewana na mzazi mwenzake kwa sababu ya watoto, kwa sababu mwisho wa siku watoto watakuja kujiuliza ni kwa nini baba na mama walikuwa wapo pamoja, ni kwa nini mimi na baba hatukuishi kwa pamoja. Hivyo basi hivyo ndio vitu ambavyo Zari aliweza kuvifanya na ili kuwafurahisha watoto wao ama watoto wake, kwa sababu Siku zote bwana, watoto ukitaka wawe na amani, watoto ukitaka wawe na nini, wanatakiwa wawe na mahusiano mazuri kati ya baba na mama. Hivyo basi ndio kitu ambacho Zari ameamua kukifanya kwa watoto wake, ili kuwaridhisha watoto wake, ili kuwafanya watoto wake wawe na furaha, wawe na amani zaidi, kwa sababu siku zote bwana, familia nzuri ni ile familia ambayo ina upendo na amani ndani yake. Na tusitarajie kama kuna ndoa kama alivyosema Zari ya kwamba, ama zile skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Zari ameamua kurudi kwa Diamond na yeye ndo atakayekuwa ni mke halali ambaye ataolewa na Diamond. Hivyo vitu Zari ameweza kuvikanusha na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho jamani. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba hawezi kulifumbia macho ama hawezi kuyafumbia macho yale mambo ambayo yanaendelea kutokana na zile skendo skendo ambazo zitaweza kuendelea kati yake yeye na Diamond, ama mtu yoyote ambaye atajitokeza kumgombanisha kati yake yeye na Diamond, yeye hataweza kumkalia kimya kabisa, hataweza kufumbia macho, bali ataweza kumpa ukweli wake. Na hivyo tumeona bwana kama alivyompa ukweli yule ama yule meneja wake ambaye anajulikana kwa jina la yule mwanababa ambaye anajulikana kwa jina la nahisi mshamuelewa, hakuweza kumfumbia macho jamani yule mtu ambaye aliweza kumkosoa yeye kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo baada tu ya yeye kudondoka hapa TZ. Mambo mengi sana watu walisema, watu wengi wengi sana waliweza kuzungumza juu yake, lakini mwisho wa siku Zari hakuweza kuvumilia na aliamua kusema, na bado anaendelea kusema kwamba mtu yote ambaye atajitokeza kumgombanisha ama kuleta maneno kuhusiana kutokana na hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki ama yule mzazi mwenzake Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda mwanadada Zari kwa sababu mwanadada Zari ni mwanamke ambaye kwake hajutii kabisa kuwa na yeye ama hajutii kabisa kupata watoto naye, kwa sababu anaonekana ni mwanadada ambaye ana akili sana. Kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye amebadilika sana, na ndio maana tunaona sasa hivi wapo vizuri sana, wanaelewana sana kutokana na mambo ambayo Zari ameweza kuyafanya, na Diamond kwake anatamani Zari aendelee kuwa hivyo hivyo na achane na yale mambo ya kufuatilia mambo ambayo watu wanayasema, kwa sababu siku zote wanakuambia maneno ya kuambiwa bwana si maneno mazuri, maneno ya kuambiwa na kufanya wewe uweze kugombana na mtu kutokana na sababu ambazo hazina maana. Na hivyo Diamond hajutii kabisa kuwa na mwanadada Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anaonekana anajielewa sana kwa sasa hivi, na hiyo ndizo sababu ambazo Diamond ameweza kuzisema juu ya mwanadada Zari ya kwamba anampenda na.
Ndugu mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako. Andika maoni yako hapo chini ya video ambapo kuna sehemu imeandikwa comment. So unaweza kuandika chochote kile, lakini kwa kutumia lugha fulani ambayo itaweza kwenda sawa na kila mtu ambaye ataweza kuona. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kushare na kulike pia utakuwa umetisha sana. E bwana, kaa hapa hapa, hapa ni sehemu yako salama kabisa ya kuweza kupata kila kitu ambacho wewe utafurahi.